Sasa suala la kwamba elimu itangulie, mabepari wametuonesha kivitendo kwamba kama huna pesa na elimu huipati. Nani katika sisi alifundishwa kwamba zile ni Islamic empires? Hatukufundishwa kwamba zile zilikuwa ni dola za Kiislamu. Ikiwa Wamarekani wenyewe asilimia kubwa 46 ukilinganisha na 15 wanaamini tumetokana na Mungu, kwa nini silabasi ya kufundisha watu wametokana na nyani na chipanzii iendekezwe?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la yablughu midhatahu alqailun wala yuhsi na'maahu al'addun wala yuaddi haqqahu almujtahidun alladhi la yudrikuhu bu'du alhimam wala yanaluhu ghawsul fitan alladhi laysa lisifatihi haddun mahdud wala na'tun mawjud wala waqtun ma'dud wala ajalun mamdud. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tumo katika darsa ya 24 katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu elimu, uhalisia wa elimu, mjadala baina ya mtazamo wa ubepari na mtazamo wa Qur'an. Katika darsa iliyopita tumejibu swali limadha nataallam, kwa nini tusome? Na swali hili limejibiwa na aya za kwanza zilizowahi kushuka katika Qur'an, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tumesema katika aya hii, soma kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ameumba. Tumesema kwamba ikiwa utasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, malengo ya kusoma kwako yatakuwa ni yale ya Mwenyezi Mungu. Na lengo namba moja, tumeona kwamba tunasoma ili kumtambua Mungu na kumcha. Ndio tukaona aya nyingi za kisayansi zinamtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaona kwamba aliyesoma elimu zote anatakiwa ile elimu imsogeze karibu na Mungu, kumjua Mungu. Lakini nukta ya pili, tumeona kuwa tunasoma ili kusimamia na kuongoza mambo ya hii dunia. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lakini tukaona pia mjadala mdogo kwamba kweli tumeweza kusimamia inavyotakiwa, tumeweza kubeba ile dhima kisawasawa. Na inni ja'ilun fil ardi khalifa ilikwenda sambamba na kupewa hazina na vyombo vya kuweza kuendeshea hii dunia, navyo ni vyombo vyote vinavyohusika na ilmu. Na nukta ya tatu, tunasoma kwa ajili ya kuijenga dunia. Anshaakum fil ardi wastaamarakum fiha, amekuanzisheni, amekuumbeni, kisha akakutakeni muijenge hii dunia. Na haya yote tumeyaelezea kwa kirefu. Kwa hivyo basi, heshima mwanadamu ni pale atakapoijenga hii dunia, pale atakapotumia maarifa na ilmu Kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pale atakaposimamia na kuendesha mambo ya dunia hii kisawasawa. Kwa sababu maana yake ni kwamba kila mtu katika sisi ni leader, ni kiongozi kama binadamu. Alafu ndani ya binadamu tuna viongozi wetu, na mwanadamu asipokuwa kiongozi wa mwingine atakuwa ni kiongozi wa nafsi yake kabla ya kingine, kisha kiongozi wa viumbe ambavyo si mwanadamu, kisha anaweza kuwa kiongozi wa wanadamu wenzake, kama vile mume ndani ya nyumba, kama vile mzazi mbele ya familia yake. Kwa hivyo sisi ni viongozi binadamu sote, na tumepewa dhima hiyo ya khilafa. Tunaongoza wanyama na ndege na viumbe vingine, maji tunayaongoza yaende vipi, vyote vile tuna mamlaka ya kuviongoza viende namna gani. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Sasa tunaendelea katika mazungumzo yetu, na leo kwa hakika msisahau kwamba tunazungumza maneno yaliyokuwa ndani ya Qur'ani yanayoashiria elimu, na tumeanza na neno elimu, ilmu na mnyambuliko wake, mushtaqatiha. Suratul Qalami tuliidokeza huko mwanzoni, Nun wal qalami wama yasturun. Mungu anaapa kwa kalamu na anaapa kwa vile vinavyoandikwa kwa kalamu. Kwa lugha nyingine, anaapa kwa kalamu na athari ya kalamu na kazi ya kalamu. Ndio maana ya nun wal qalami wama yasturun. Na tumesema kwamba katika aya hii au aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba kalamu ni muhimu sana katika kumpa mwanadamu maarifa. Ikiwa ni swali tunauliza, tusome kupitia nini? Kalamu ni nyenzo ya kusoma, na hili tulifafanua huku kidogo, lakini labda tuongeze tu maana hivi. Bila kalamu, kwa maana ile pana ya kalamu, haya maendeleo na civilization, hadhara yote hii inaweza ikajengwa. Tukisema ustaarabu, tunazungumza majengo yaliyojengwa, barabara zilizojengwa, elimu iliyofanywa, vyote hivi ni ishara ya ustaarabu, sio? Kwani gari unaloliona kabla halijafanywa kuwa gari, si lilichorwa? Ndio mnazungumza habari ya design, sio? Limechorwa, limeandaliwa, alafu baadaye ndio ikakubalika kwamba sasa litoke hivi. Muona kalamu inafanya kazi gani? Hili jengo lililokuwa mbele yetu la msikiti na majengo yote maridadi unayoyaona, kabla hayajajengwa yalifanywaje? Kalamu ilihusika, ikayachora, ikayatengeneza, ikarekebisha kwamba hapa iwe hivi, hapa iwe hivi, kipimo kiwe hivi, alafu hatimaye ndio jengo likajengwa. Kwa hivyo leo hii kuna watu ambao kazi yao kubwa ni kudesign. Ndugu zangu, vyote mnavyoviona hivi, hata vilivyokuwa mbele yangu vimekuwa designed kabla havijatengenezwa. Magari yote unayoyaona, kampuni kubwa kubwa zinaajiri watu wa kudesign tu, hapa iwe hivi, hapa iwe hivi, haya mpaka inapitishwa, alafu sasa litengenezwe. Kwa hivyo kalamu ndio elimu kwa hakika, ni nyenzo muhimu sana ya kuiendea elimu. Na kama tulivyosema kwamba kalamu ndiyo inayoweka dhamana ya imtidadul fikra, kwamba fikra fulani isikomee kwa watu fulani, iendelee, isafiri kizazi hata kizazi. Kalamu ndio wasila unaosafirisha fikra za zamani kuwafikia watu wa sasa hivi, na watu wa sasa hivi kusafirisha hizo fikra kupeleka mbele kwa watu watakaokuja. Kwa hivyo ni alatu imtidadil fikra, ni chombo cha kuhakikisha ideolojia, fikra, mawazo yanaweza kusafiri kwa umri mrefu. Na nyinyi mnafahamu ukubwa wa neno fikra, idea. Tumesema ndicho kinacholeta maendeleo kwa mwanadamu, sio yale material. Na ndio tukasema wakati fulani katika swali liliulizwa hapa, kwa nini wenzetu wa nyuma waliendelea kuliko sisi? Tunasema hapana, walianzisha Tunaendeleza na watakaokuja vile vile wataendeleza, kwa sababu kuna wasail kupitia kalamu wa kuweza kusafirisha mawazo yakawafikia wale ambao hawapo. Alqalam ndio utaona riwaya nyingi zinasema midadul ulamai afdalu min dimai ashuhadai, wino wa maulama. Sikilizeni hadithi hii, wino wa ulamai ni bora kuliko damu za mashuhadai. Haya, kuna jambo kubwa kama kufa shahidi ukamwaga damu, jambo kubwa sana. Lakini hadithi inasema ule wino wa ulamai, ile kalamu yao ni bora kuliko damu ya mashahidi. Na kwa ufupi ni kwamba ile damu ya mashahidi ile isingeweza kupatikana kama wino haujaitengeneza. Ile damu ya mashahidi haiwezi kupatikana kama wino, kalamu haijatengeneza, haijaandaa mazingira ya kumtengeneza mtu aweze kutoka kupigana. Ndio maana hata baadhi ya ulama wanasema walqalami wama yasturun, kalamu ndio kiumbe kilichoumbwa cha kwanza, alafu kwacho Mungu akaandika katika lauhin mahfudhi fi ummi alkitabi. Baadhi wanasema hivyo. Sitaki kuingia huko, kuna mjadala mrefu. Ndio kule tunapozungumza kuhusu ikhtilafu za maneno ya Mungu na Mungu. Je, ni makhluqun am ghairu makhluqin, maneno ya Mungu? Na mjadala ambao ulitokea huko zamani wakati wa Imam Ridha kwamba Qur'ani imeumbwa haijaumbwa, wakati ambapo Ahmad ibn Hanbal alifungwa jela na utawala kwa kuamini kwamba Qur'ani sio makhluqi. Alafu na Mu'tazila walikuwa na wao walikuwa na msimamo wao, maanake Qur'ani ni maneno ya Mungu, sio? Na imamu vile vile alikuwepo katika zama hizo na aliepuka ule mjadala. Lakini nasema sitaki kuingia huko kwa sababu tukiingia na kuhakikisheni kuna vitu vinahitaji kufanya bahthi. Kwa sababu gani? Utagundua kwamba ile kauli inaposema hapo zamani palikuwa na neno na huyo neno alikuwa kadha, ilihusika pia katika mjadala huu, na watu walikwenda mrengo ambao hauna asili ya Uislamu, kwa sababu ukishasema palikuwa na neno alafu palikuwa na Mungu, palikuwa na miungu miwili tayari, neno na Mungu mwenyewe. Na Mungu anasema katika Qur'ani, khaliqu kulli shay'in, kila kilichomo kinaitwa ni shay, sawa sawa ni malmusun au ghairu malmusin, tangible au sio tangible. Madhali kipo basi kitu hicho ni malmus. Na malmusu hapa nakusudia mahsus, yani unaweza ukakihisi, unaweza ukakiona kwa ukakipata, ukakifahamu kwa common senses, kwa kinusa, ukakiona, ukakionja, ukakigusa. Kuna vitu vipo lakini huwezi ukavitambua kwa alhawasil khamsa, lakini vipo na vinaitwa vitu. Sasa Mungu anasema khaliqu kulli shay, ameumba kila kitu. Sasa kwa hiyo kuna waliosema kalamu ni ala ambayo Mungu aliiumba mapema sana ikatumika kuandaa lauhin mahfudhi, ummil kitab. Lakini sisi tunataka kusema kalamu ina maana sana. Jamani, iondosheni kalamu katika maisha yenu. Kuna maisha? Hakuna maisha. Ndio tumesema kwamba design zote sasa, design hata za nguo watu wana design, sio? Acha mambo ya magari, acha mambo ya meli, ndege, mtu anaidesign kabla haijatengenezwa. Lakini kalamu ina nafasi hiyo. Mungu haji kuwapa kwa kitu ambacho hakina maana. Na hii kalamu ina safari na sisi ndefu katika maisha yetu, na ina safari ndefu. Sasa Mungu anasema walqalami wama yasturun. Tusome kwa kupitia kitu gani? Katika vitu vinavyomuelimisha mwanadamu ni kalamu. Walipoingia wa Marekani Afghanistani miaka ile, wa Afghanistani walimzuia mtoto wa kike kwenda kusoma shule, hizi shule za kisekula. Na mnafahamu zile harakati za Waislamu wenye msimamo mkali waliofikia mahala wakakataa Western education totally. Nadhani baadhi yenu mnakumbuka. Ndio hata wengine wanasema maana ya Boko Haramu maana yake ni kwamba Western education ni haramu.
Wallahu alam. Wameharamisha elimu zile za kimagharibi, na aliyehudhuria darasa zetu tangu mwanzo anaona kwamba si sawa, hasa katika natural sciences. Hauwezi kuharamisha kusoma watu kwa mtu asiyekuwa Muislamu sayansi asilia zile ambazo hazina harufu ya dini ndani yake, na haya tumeyafafanua, sio? Lakini kwa ujumla wazungu walicheza mchezo wa kisiasa mkubwa sana wakati ule, kwa sababu wameivamia Afghanistan, wameipiga, wamedhulumu Waislamu, sio? Lakini baadaye wakataka kuleta mwamko wa vijana wa Afghanistani kusoma elimu za kimagharibi, wakataka kuchafua ile jamii nje, na wale Waislamu kwa msimamo wao waliwapa sababu, waliwapa nafasi ya kufanya hivyo. Sasa nataka wale vijana wa zamani kidogo wakumbuke hili. Nakumbuka binti aliyejulikana kwa jina la Malala Yousafzai, aliyetangazwa sana katika vyombo vya habari, binti wa Kiafghanistani ambaye alipigwa risasi akapona. Alikuwa ametumika kuhamasisha elimu, akasafirishwa dunia yote kuhamasisha elimu. Lakini lugha aliyoitumia nini? Ushindi wa kalamu dhidi ya risasi. Yaani mapambano yake ni kwamba hawa matalibani ni watu wa kutumia risasi badala ya kalamu, na sisi kampeni yetu ni kupambana nao hawa, tumekuja kuwavamia ili tushindishe kalamu dhidi ya risasi na kupindua taswira ya kwamba wao wamevamia nchi ya watu. Yule binti akatumika kuzungusha dunia kote, ni mwanadiplomasia wa kimataifa anayepigania mtoto wa kike wa Kiafghanistani kusomeshwa. Sasa hatukatai kwamba kalamu ina nguvu kuliko risasi. Hatukatai kwamba magazeti yamefanya kazi kubwa sana ya kuleta mwamko katika jamii za kibinadamu. Hatukatai. Kalamu imeleta mambo makubwa sana. Nadhani kuna baadhi nishai kuambia kwamba kuna wanafasihi kadhaa ambao Kenya walikimbia kwa sababu ya kalamu yao. Kuna ambao wameleta mabadiliko katika jamii kwa sababu ya kalamu yao, mashairi yake, tahlili yake ya kisiasa, analysis, kuhamasisha watu kwa namna fulani fulani, alafu watu waka rise up kupitia kalamu, na tutakuja kuona ufafanuzi katika sura nyingine. Kwa hivyo sisi aibu ni kwetu kama hatutaitumia kalamu vizuri, kwa sababu ndio ala muhimu. Ukiweza kuandika andika. Kuzungumza ni jambo moja, lakini kuandika ni jambo jingine. Kwa wale waliosoma katika shule wanajua mambo ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Hata fasihi simulizi inaandikwa ili ihifadhiwe. Ile fasihi simulizi pia nayo inaandikwa ili isimuliwe, ili ihifadhiwe. Na moja katika namna ya kuhifadhi ni kuiandika. Dawinu ilma au qayidu ilma bil kitaba, qayidu ilma bil kitaba. Sasa rudini katika historia ya Uislamu ya mjadala wa kwamba hadithi ziandikwe au zisiandikwe. Masahaba waliikhtilafiana kwamba hadithi ziandikwe au zisiandikwe, mpaka ikafikia mahala paandikwe. Ingekuwa ni maamuzi ya ovyo sana lau Waislamu wangesema ni bid'a kuandika hadithi kwa sababu mtume hakuandika, au mtume aliamrisha watu waandike, lakini sasa hivi kuja kuandika hadithi kwa mtiririko fulani na Qur'ani ikaja ikaandikwa na imla ikafanyika, pakakusanywa na kamati zikatengenezwa za kukusanya Qur'ani, wengine wanasoma, wengine wanaiandika. Qur'ani ingetufikia? Tungekuwa na Qur'ani hii leo? Tusingekuwa nayo. Imetufikia kwa sababu iliandikwa, si ndio? Japokuwa Qur'ani nazala masmu'an wa lam yanzil maktuban, haijashuka, imeandikwa, imesikizwa kwanza. Na makafiri walitamani kwamba ingeshushwa Qur'ani fi qirtasin falamasuhu, kwamba ishuke kama mvua imeandikwa, lakini Mungu kaishusha masmu'an, kisha baadaye tukaamrishwa na watukufu katika Imamu Ahlul Bait vile vile tuiandike. Kwa hiyo Mungu anasema nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe kwa neema ya Mola wako mlezi si mwenda wazimu. Uwiano baina ya kalamu na mwenda wazimu, baina ya ilmu na ujahil. Wewe si jahil, si mwenda wazimu, ni mtu mwenye akili timamu, Na umeleta mambo ambayo hayaashirii kwamba wewe ni mwenda wazimu, kwa sababu wazimu hauonekani, kinachoonekana ni athari za wazimu. Kwako hatuoni athari za uwazimu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa inna laka la ajran ghaira mamnun, hakika wewe una ujira ambao haukatiki. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Hatutaki kwenda kwa kirefu sana kuonyesha uwiano baina ya kalamu na akhlaqi nzuri, kalamu na umajununi, na hasa tulipozungumza kwamba ubinadamu wa binadamu unaambatana na maadili na kuepuka ufisadi, ndipo binadamu anaepuka uhayawani, anakuwa binadamu vile inavyotakiwa. Sasa tusikilizane vizuri. Iqra, allama bilqalami au walqalami wama yasturun, alafu kuna wama yasturun, eh? Soma, kuna kalamu, kuna vinavyoandikwa. Haya ni katika maeneo ambayo yanaashiria tusome kupitia nini na tusome kwa ajili ya nini. Katika aya hizi tulizozitaja, kama tulivyofafanua, iqra bismi rabbika, bismi rabbika, ukisoma kwa jina la Mola wako umeweka ahdafu, malengo ya kusoma. Na malengo ya Mungu tumeyataja, uijenge hii dunia, uisimamie na kuitawala, lakini umtambue Mwenyezi Mungu na kumcha kupitia elimu. Kwa hiyo tuzipime elimu zetu katika mizani hiyo, kwamba zina meet demands za Mungu, malengo ya Mungu. Na usidhani elimu, ndugu zangu, tuelewane, sio elimu rasmi tu. Tumeshatoka huko, tumemaliza. Sawa sawa ni formal education, informal au non-formal education, kama tulivyoelezea huko nyuma. Ukisoma mtambue Mungu kupitia maarifa hayo na vingine na vingine na vingine. Sasa mwanadamu alianza lini kuandika? Mnajua kwamba katika signs za civilization ya watu, yani vielelezo na nguzo zinazotumika kusimamisha ustaarabu wa jamii yoyote ile, maandishi na kuandika ni moja katika vielelezo muhimu sana. Nyie hamkumbuki kampeni za nchi, hata nchi kupima wanaojua kusoma na kuandika, eh? Wewe unadhani kwa nini nchi zilikuwa zinasimamia kuhakikisha wanaojua kusoma na kuandika wengi? Na wakati huo Umoja wa Mataifa ulikuwa unaitambua nchi elimu yake kwa idadi, asilimia ya watu wanaojua kusoma na kuandika. Ndugu zangu, kuongoza watu ambao pia ni seti tupu, haina memba, nao ni mtihani, eh? Eh? Watu ambao hawajasoma kuwaongoza wewe vile vile, usidhani utawapeleka tu hivi, utapata tabu zaidi. Kwa hiyo lazima uwaelimishe ili iwe rahisi kuwaelekeza katika mambo ya maendeleo. Usidhani tu utawachukua kama ni watakutia tabu. Chukulia tu mfano mke ambaye hajasoma kabisa, na nikisema hajasoma muelewe kwamba hajasoma elimu zote, mfumo wowote ule rasmi na usiokuwa rasmi. Maanake mtu asielewe kwamba tunazungumza elimu rasmi, formal education tu. Maanake mama zetu walikuwa wakisoma wakijua namna ya kuishi na watu, wakijua namna ya kupika, kuandaa nyumba zao, kuandaa vyakula, zote zilikuwa ni elimu ambazo leo hii mpaka aipate binti aliyokwenda university, mpaka aende kwenye kozi maalum ya kujifunza kupika. Kuna sauti huko juu nyingi, napenda mara nyingi nyinyi mzinoti ili muambie kabla sijawaambia, sio? Tumeelewana jamaa? Kwa hivyo walikuwa wakisoma elimu ambayo si rasmi, lakini walikuwa wakisoma. Sasa kama unamchukua mtu ambaye ni zero, hajasoma kabisa, utapata tabu pia katika kulea watoto wako, katika kuelewa kwamba mazingira haya mtoto anaharibika kimaadili, atachelewa. Na ndio maana moja katika matatizo, wake zetu wengi hawajui athari za kukaa katika TV kutizama michezo ya kuigiza na mtoto, wala hawezi kuelewa. Mtoto anaweza kufungiwa masaa ili asisumbue watu, akakaa na TV. Yeye anajua kwamba TV sasa inanisaidia mimi kumfanya nini asinisumbue. Yeye anaona amefanya jambo la kisawasawa kabisa na mtoto amefurahi. Shekhe, ni maarifa hayo, ni elimu. Alafu ole wako utake kumuelimisha wakati yeye hayajui hayo, mtagombana.
Mafilamu ya mauaji na ukatili kila mara mtoto anatizama, kama hajasoma kumuelewesha ni mtihani. Ndio tunasema pia kuwa na ambaye hajaelimika nao ni mtihani ukiwa kiongozi. Kwa hiyo kuna vipimo vya kimataifa vya jamii iliyosoma zaidi na kuna viwango vya kimataifa vya kuhakikisha kwamba angalau watu wanasoma mpaka kufikia asilimia kadhaa katika kila nchi. Lakini kusoma na kuandika ni katika vitu vya msingi sana. Binadamu alianza kuandika tangu miaka 6,000 na iliyopita, na hasa katika ustaarabu ule wa kwanza kabisa, early civilization, wanasema Mahdul Hadarat, kule Mesopotamia, Iraq, baina ya mto Euphrates na Tigris. Pale palikuwa na civilization kadhaa, Sumerian, Babiloni na wengine wengi, na sheria za kwanza za kijamii za Hammurabi zilianzishwa wakati ule, sio? Sasa hawa wa Sumerian civilization ambayo ilianzishwa mwaka 4500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa mpaka 1500, ukija kujumlisha na 2000 yetu hii ni miaka 6000 na iliyopita. Athari za maandishi yao zimeonekana na zimepimwa, na wao sasa hivi wana vigezo vya kisayansi vya kujua umri wa kitu kwa kukipima. Wana kemikali wanazitumia, wengine wanaita carbon 14, wanaweza kujua umri wa kitu. Mabaki yale yale yanawapa tafsiri ya umri uliopita. Sasa wale waliandika, alafu baadaye kwa Misri miaka kama 3000 iliyopita, athari za maandishi, kalamu, sawa sawa ni kwa kuchora majabali yakaonyesha taswira ambayo ukiiona unajua aina za maisha yao. Ndio tumesema huku kwetu pia yapo kule Kondoa, yapo wapi kule Singida na maeneo mengine. Utakwenda ukaona michoro ile, utajua watu walikuwa wanaishi nini, utajua ni wafugaji kwa sababu utaona mkuki, mshale, wanyama, binadamu. Kamchoro ka ajabu, lakini kanakupa darasa, kanakupa taswira ya kitu ambacho kilikuwa kinajiri katika jamii. Sasa haya ni mambo yamejiri kwa binadamu, na mimi nataka tuufanye mukhtasari huo wa kwamba kalamu Mungu kaapa kwayo kwa sababu ni muhimu sana katika kutransfer knowledge na education, kuhamisha elimu kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine, na Qur'ani na hadithi zimehimiza hilo. Si ndio tumesoma haya tutadayon, nadaniana tu madeni. Mungu anasema idha tadayantum bidainin faktubuhu, andikeni, kwa sababu msipoandika ndio mwanzo wa mizozo na migogoro mingi. Hata ndoa zetu sasa hivi, ndoa sio maandishi, lakini sasa hivi ndoa inathibitishwa kwa maandishi, japo kuoa ni matamshi, lakini unathibitishaje? Panakuwa na ushahidi wa kimaandishi. Na vingine pia, mikataba ya kimataifa ni maandishi. Utajua watu walikubaliana nini. Wakikubaliana hivi hivi tu unamjua mwanadamu alivyokuwa, sio? Mimi sikusema hivyo, na wewe huna vielelezo, sio? Ni mambo ya kawaida sana kwa mwanadamu. Anakukataa kweupe. Wao tunasema kwamba mtu anafikia mahala anakuangalia alafu anakuonyesha kwamba hakuoni. Hata ukimpungia hivi anakuangalia, lakini anakuonyesha sikuoni basi. Umeshakuona hivyo? Mimi sikuoni. Lakini anakuona, anakuignore, sio? Kwa hiyo mwanadamu asipodhibitiwa na kalamu pia maafa katika jamii yanaweza kutokea. Kalamu inadhibiti vile vile maisha ya mwanadamu na kuondosha migogoro katika mikataba na mambo mbalimbali. Sasa kuna aya zinazofanana na hizi, sikilizeni katika surati Ar-Rahman. Acha hii suratul Qalam. Mungu anasema Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Tuko pamoja? Mahallu shahid hapa nini? Khalaqa al-insana allamahu, ay allama al-insana al-bayan. Al-bayan ni nini? Uwezo wa kubaini, kubainisha. Amemuumba mwanadamu. Hii inaonyesha tu eneo fulani la elimu alompa albayan. Na katika sifa kubwa ya mwanadamu ni kuweza kuexpress, kujieleza vilivyokuwa ndani akavitoa nje.
Hiyo ndo albayani yenyewe, mwanadamu kuweza kujieleza. Na anapojieleza maana yake nini? Ana ideas, ana fikra, anataka azitoe nje. Siku hizi kuna lugha wanatumia, wanasema kwamba nilikuwa nafikiria kwa sauti tu. Anafikiria kwa sauti maana yake anasema maneno yanayoashiria anachokifikiria, sio? Sasa allamahu albayani, Mwenyezi Mungu kamfundisha mwanadamu uwezo wa kujieleza. Anajieleza nini? Anajieleza vile vilivyokuwa ndani ili aliyekuwa nje amuelewe. Hii ni katika sifa kubwa sana ya mwanadamu, tawdhihul maani wal afkar, zile maana na fikra ambazo zinapita katika dhihni yake anaweza anazieleza vipi? Anazieleza kwa lugha, na ndio sana anajieleza kwa lugha, sio? Japo sasa hivi kuna lugha ambayo haihusishi sauti, kwa mfano lugha za ishara. Alipoona kuna watu hawaelewi vile vile katika lugha ya sauti, Mwenyezi Mungu kampa uwezo mwanadamu wa kufanya bayani kwa ishara vile vile. Ndio utaona wale watu wanafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya, maana yake anazungumza. Hiyo ni bayani pia, kubainisha kile kinachojiri kupitia ishara. Na kikubwa kinachotumika katika albayani, ndugu zangu, ni lugha. Lugha ndio inatumika ku express, mtu kujieleza. How to express yourself, utajielezaje? Alafu dunia imefikia mahala inasema kuna haki za kujieleza. Mwanadamu ana haki ya kujieleza. Mnaelewa hilo jamaa? Yaani hata ukipelekwa mahakamani hauruhusiwi kuhukumiwa mpaka ujieleze, sio? Haki ya kujieleza hata kwa mtoto. Ulikuwa wapi? Ana haki ya kujieleza, ajieleze, alafu kama kuna adhabu basi baada ya kujieleza, sio? Dunia imetuambia hii ni haki ya msingi ya mtoto. Na huwezi kwenda mahakamani alafu ukasikilizwa upande mmoja alafu hukumu ikatolewa. Hapana, lazima yule mtuhumiwa na mshtakiwa ajieleze na yeye aseme, jamani, jambo hili lilikuwa hivi na hivi na hivi. Hiyo ni haki yake ya kimsingi, sio? Mwanamke ajieleze katika yale mambo yanaitwa ni haki zake, na wananchi wajieleze katika nchi ambayo wanatawaliwa. Kiongozi hapaswi kutawala bila kumpa mwananchi kujieleza, sio? Kwa hiyo akifikia mahala mwalimu akiwa darasani katika ufundishaji mzuri ni kumpa fursa mwanafunzi kujieleza. Kama hampi fursa kujieleza, inakuwa ni one side tu, yeye ndio anazungumza tu, ile elimu imepigwa teke, ulimwengu hauitaki. Kwa mwanafunzi ajieleze, aseme lile darsa, ukishamsomesha aseme ameelewa nini, nini hajaelewa, na ikiwezekana pawepo na mjadala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa haki hiyo mwanadamu hata katika mambo yanayomhusu kumtambua yeye. Yeye ndio Mungu, lakini alipokuja akajitangaza ni Mungu kwenu nyie, kawaombeni, aliwapa fursa ya kujieleza na nyie mjieleze kwamba mnasemaje, hatu burhanakum, leteni hoja zenu. Mtu anajieleza na Mungu anamjibu kwamba Mungu ni huyu kwa hoja hizi na hizi na hizi. Yeye mwenyewe anajieleza Mungu, kisha na wewe jieleze. Inaitwa hiwaru, dialogue. Mungu anafanya dialogue. Sisi nimewaambieni kwamba Mungu yani amewaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, kisha malaika kwa nini wakajadili? Atajalu fiha man yufsidu fiha, na Mungu hakuwaambia komeni, mimi ndio Mungu nimesema inatosha. Hakuwaambia hivyo, aliwaachia wakajieleza mpaka wakamaliza hoja zao, kisha naye akawaambia inni a'lamu mala, mimi ninayajua msiyoyajua. Hiyo dialogue aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Haya, kasomeni Qur'ani aya nyingi namna alivyokuwa akijadiliana na mitume, na anatupa dialogue mbalimbali anazisifu. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu mulka idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umitu qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Hiyo dialogue Mungu anaileta kwetu kama somo, eh? Dialogue iliyotokea baina ya Ibrahimu na watu wake, kisha akavunja masanamu.
Ili watamke waseme, na aliwahoji kwamba nyie kama hamwezi kufanya dialogue, nyie sio binadamu, kwa sababu aliwaambia isaluhu min kanu yantiqun, waulizeni ama sanamu kama anazungumza, nani kawavunja vunja? Kwa sababu hiyo sifa ya dialogue na kuexpress, kujieleza, sio sifa ya viumbe vingine, sifa ya binadamu, sio? Sasa allamahul bayani. Sasa katizameni shairi za mwanadamu, sio tu anajieleza kwa lugha, anateua maneno. Nahau katika Kiswahili ni maneno yenye maana za kificho. Kwa mfano, kumwambia mtu amekula chumvi nyingi, kila Mswahili anaelewa kula chumvi nyingi maana yake ana umri mrefu, sio? Kwa hivyo maana ya dhahiri na iliyojificha ni tofauti, eh? Inayokusudiwa ni ile iliyojificha. Hii ni namna ya kujieleza mwanadamu, amebuni, ana mbinu mbalimbali za kujieleza, anatengeneza mashairi, maneno yamejipanga, yanavutia, eh? Nahau, tashkhisi, tanakali sauti, tashbihi, vyote hivi viko katika fani za balagha, balagha ya Kiswahili na balagha ya Kiarabu. Sitiari ndio mnaita istiara, Kiswahili kunasema sitiari, tafsida, yote haya ukiyatizama yanahusu allamahul bayani, namna ya kujieleza. Wakati mwingine anapiga mfano, eh? Ili mwanadamu mwenzake amuelewe, lazima ampigie mfano. Na mfano maana yake mnajua ni nini? Mfano ni kuchukua kinachofahamika ukakifananisha na kisichofahamika, ili hichi ambacho hakifahamiki kifahamike kupitia kile kinachofahamika. Ndio maana mfano, sio? Lakini kwa nini unatoa mfano huo? Kumrahisishia yule anayekusikiliza akuelewe. Allamahul bayani. Na katika allamahul bayani kuna namna ya matumizi ya lugha yenye kuvutia ili mtu asikilize. Maanake lugha ni lugha tu, lakini kuna lugha ya kumfanya mtu apay attention, aone, awe na shauku. Uslubu atashwiqi wanasema katika balagha, uslubu wa kumtia shauku akusikilize ni katika bayani mwanadamu, sio? Nimewambia wakati fulani, na mimi mfano nimeubuni mara nyingine nautoa darasani kuwafundisha vijana. Al-adab, kuna nassun adabiyun na nassun ghairu adabiy. Kuna sentensi na ibara ambazo ni za kifasihi zinavutia, alafu kuna nyingine ambazo si za kifasihi, za kawaida, lakini zote zinaingia katika albayani, kujieleza. Ndio mara nyingi nawaambieni kwamba sawasawa kusimulia masimulizi ya kubuni, ukasema basi akatoka usiku ule akiwa na kiza, akapita katikati ya miti mpaka alipofika nyumbani akakuta mlango umefungwa kwa kufuli. Nimejieleza, na hii ni bayani na ni lugha ya kawaida sana, sio? Si ndio? Lakini nikianza kusema usiku ule ulikuwa una kiza kinene, akatoka katika usiku ule akapita katikati ya pori, miti ikilalamika kulia na kushoto, hata alipofika nyumbani akalikuta kufuli limemkodolea macho. Naona tofauti? Tofauti yake mnaiona iko kwenye nini? Kwanza kiza kinene, kiza hakiwezi kuwa kinene, hiyo inaitwa tashkhisi. Kitu hakina sifa ya binadamu nimekipa sifa ya binadamu, sio? Kiza kinene inavutia hii lugha, sio? Haya, miti inalalamika kulia na kushoto, miti haiwezi kulalamika, si binadamu, lakini lugha inavutia. Kufuli limemkodolea macho, haliwezi kukodoa macho kufuli, sio? Sasa hii ni uslubul bayani vile vile, allamahul bayani mwanadamu, na ndio fasihi yote inaingia huko. Nimewahi kuwatolea mfano, lakini kutokana na mtiririko huu natoa mfano huu tena, kwamba Mswahili tabia yake na mwingine vile vile ana utamaduni huo, unapokwenda kuposa katika nyumba ya watu alafu ukakubaliwa, kinachofuata ni nini? Unadaiwa mahari. Kwa vijana labda hawajui, unadaiwa mahari. Sio umekuja kuoa na hakuna ndoa bila mahari. Haya, unadaiwa mahari. Ukishaitoa mahari, watu wanapanga ndoa. Kama kuna harusi baada ya ndoa, hayo ni makubaliano, sio? Maana kuna ndoa na kuna harusi. Sasa ile mahari siku hizi inajadiliwa, sio? Alafu sisi Waswahili kuna mahari, alafu kuna tawabi al-mahr. Kuna vile vinavyofatafata mahari vinanyemelea. Kwa mfano kilemba, sijui mkaja kwa upande wa kina mama.
Kwa maana kwamba hivi vitu bwana, sisi tumemlea bwana huyo, sasa kina babu wapate nini? Na wao wanahitajia kilemba, alafu na hao kina mama wanahitajia vile vile mkaja. Lakini ukweli kwamba ni kilemba kilemba au ni senti tu za yule mzee na yeye apate. Na kwa kuwa wazee, wewe ukisikia tu unajua kwamba wazee wa Kiswahili huvaa vilemba, tayari ushaelewa, sio? Yaani ukisikia koti la babu alikosi chawa, unajua kwamba babu hakosi kuvaa koti. Tabia ustaarabu wa Mswahili, babu huvaa koti. Ndio maana wakatoa mfano huo, si ndio? Japokuwa chawa zinazokusudiwa si chawa, ni chenchi, visenti havikosekani, sio? Haya, sasa huyu tayari kishatoa mahari, sasa anaambiwa lakini bwana kuna kilemba, kuna mkaja. Tizama Waswahili, maanake anayetumwa kutoa mahari ni mtu anayejua utamaduni vizuri. Haya bwana, haya sasa kilemba kitakuwa shilingi ngapi? 200,000. Ah bwana, kilemba gani cha 200,000 bwana? Si kitakuwa kirefu sana, kitaburuza chini bwana hichi. Haya basi 150,000. Lakini kinachozungumza si kilemba, mpesa, sio? Lakini uslubi wake wenyewe ni wa namna hiyo, ni tamu ya lugha na namna ya kujieleza. Ndio ukienda kwa Wapare kule hawazungumzi kilemba, watazungumza ugoro wa babu. Mahari ni hiyo sasa, na ugoro. Ah, ugoro kiasi fulani, lakini ni pesa atakazopewa babu. Sasa namna ya kujieleza mwanadamu ni mbunifu pia. Ndio Mungu anasema allamahul bayan, yeye kakupa uwezo huo wa kuweza kujieleza, kubainisha. Sasa lugha inatumika zaidi, na mimi hapa napenda tu tuwekane vizuri sana, na muda wetu hautoshi, lakini nataka kuashiria. Mungu anasema wa min ayati, na yale tulokuambieni, na katika alama na ishara zake za kumtambua. Tumesema akishasema hayo, kinachofuata nini? Mara nyingi tunaona kinachofuata ni natural sciences, mambo ambayo ukiyatafiti ni ya kisayansi. Lakini kuna mambo ya kijamii vile vile yanaweza kuingia. Haya, sikilizeni hili. Wa min ayatihi, na katika ishara za kumtambua Mungu, khalqus samawati wal ardh, kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Zimeumbwaje? Zikoje? Zinasimamaje pale zilizokuwepo, ilivyokuwepo? Zina tabia gani? Zina hewa gani? Ukazisoma zile, tunasema astronomia, Khalqus samawati wal ardh, lakini wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na tofauti za ndimi zenu na rangi zenu. Rangi tuko watu sampuli, Hao mahali fulani, mahali fulani, ikhtilafu zile. Lakini nataka tutupigie mstari hapa ikhtilafu alsina, kuwepo kwa lugha mbalimbali na lahaja mbalimbali. Na lugha ndiyo chombo cha nini? Cha kujieleza. Allamahul bayan ndio chombo kikuu cha kujieleza mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alama na ishara zake ni kuweka ikhtilafu za lugha baina ya binadamu. Kuna lugha kiasi gani duniani na lugha zina dauru gani katika ilmu na mambo yote hayo ambayo inshallah tutayaona katika darasa yetu ijayo. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.